Oh yes, habari ya saizi mpenzi mtazamaji wa MOODY Economics TV. Nimekuwa nikipokea simu kutoka kwa wadau mbalimbali wakitaka ni rekodi mwongozo wa namna ya kuhama kutumia mfumo wa ESS. Basi kama kawaida yangu, kazi yangu ni kuhudumia jamii. Kwa hiyo nimewaandalia video za aina mbili ambazo ndio video mama katika kufanya uhamisho. Kuna uhamisho tunaoita normal transfer, kwa maana ni uhamisho kuhama kwa kawaida. Lakini pia kuna hiyo tunasema ni exchange transfer, kuhama kwa kubadilishana vituo vya kazi. Sasa tunaanza na uhamisho wa kwanza unaoitwa normal transfer. Utalog in katika mfumo wako wa ESS. Ukisha log in, obviously tunategemea kuona huduma zifuatazo. Huduma ya kwanza inaitwa PEPMIS, hii tusharekodi sana video zake. Huduma ya pili inaitwa transfer. Huduma ya tatu utaona inaitwa my profile, utaona kuna salary slip, utaona kuna dirisha la e-loan na dirisha jipya ambayo utaandaa video zake, dirisha la leave. Dirisha la kuomba likizo. Hiyo video yake zitakuja muda sio mrefu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel yetu ya MOODY Economics TV. Tunaingia kwenye transfer. Utagusa neno transfer, hatua ya kwanza hiyo, utaclick hilo neno transfer. Baada ya hapo, yes, ukisha click neno transfer utakutana na option zifuatazo. Kuna dashboard, kuna transfer request, kuna my CV. Utaclick transfer request. Ukienda kwenye transfer request kuna transfer request, exchange request, vacancy request na my CV. Sasa achana na hii transfer request kwanza. Tutaenda moja kwa moja utakliki my CV. Kwanza itabidi uupload CV yako. Kwa hiyo ukiwa kama mtumishi ni muhimu sana kuwa na CV ambayo kweli inakuelezea wewe na inavutia. Kwa hiyo utakliki my CV. Baada ya hapo, yes, baada ya kukliki my CV, option ifuatayo itafunguka. Kwa maana utakuta kuna my CV imekuwa highlighted hapa, alafu hapa imeandikwa my CV. Hapa kutakuwa na neno limeandikwa upload CV au my CV, upload my CV. Uta click upload my CV, itakupeleka moja kwa moja kwenye document CV yako uliyoiandaa, kwamba labda ipo katika local disk C au local disk D au kule ulipohifadhi. Kisha utaivuta, na ukitaka uone namna gani ya kuupload document unaweza ukafuatilia video za PEPMIS nilipokuwa naonyesha namna gani ya kuupload scheme of work, zipo kwenye channel yetu hii. Kwa hiyo baada hapo utaonekana kwamba CV yako imeshaingia na utakuwa na uwezo wa kuibadilisha muda wote unaotaka. Ndio maana inakuja option ya change, na hapo itakuwa na display ile CV yako. Yes, baada ya kukamilisha kuupload CV sasa, na pia unaweza ukaidownload hiyo CV yako ukitaka, au ukiamua unaweza ukaiprint kwa kutumia hizo alama zinazoonekana. Yeah, hiyo ni hatua muhimu ya pili baada ya kuingia kwenye ile transfer. Kinachofuata sasa tunaenda kwenye kuanzisha transfer request. Yeah, baada ya kuupload CV utabidi urudi tena kwenye transfer request. Ukisharudi kwenye transfer request utabidi utafute option iliyoandikwa create my yeah, create hii hapa, create transfer request. Inasema create transfer request, ambapo ni utakuwa unaiona ipo upande wa kulia wa screen yako inavyo display. Wakati huo hapa itakwambia kwamba you don't have any request, kwa maana wewe itakuwa ni mara yako ya kwanza kufanya ombi hilo, lakini kama ulishawahi kufanya hii message hautoiona. Yes, tuendelee. Yeah, normal transfer sasa umeona hapa imeandikwa create transfer request, ndio ile option ambayo tulichagua. Kwa hiyo hii normal transfer zipo za aina mbili. Kuna transfer by changing the organization. Kwa hiyo tunasema specify destination, kwamba weka wazi unataka uende wapi, unahama kutoka wapi kwenda wapi. Je, kutoka taasisi moja kwenda taasisi nyingine ndani ya wilaya, au kutoka halmashauri moja kwenda halmashauri nyingine, au kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Tunaweza tukasema tuanze na hii ya mkoa, kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Itabidi uchague hapa region. Ukichagua region utaona hapa kuna option itakwambia from which region. Kwa hiyo maana yake from region, kwa from hapa itakuandikia neno region, utajaza kwamba labda kutoka mimi kwa mfano mimi nipo Mwanza. Kwa hiyo nitajaza hapa Mwanza kwenda mkoa Katavi, kwenda Katavi. Baada hapo itakuja itaniuliza kwamba kwa kuwa nimejaza mkoa itaniuliza wilaya kwa kwenye ule mkoa. Kwa hiyo nitasema kutoka wilaya fulani kwenda wilaya, nitaijaza ile wilaya. Ndio maana hapa tumesema cancel au region, kwa maana kwamba hivi ni vitu ambavyo kama unapohama kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine obviously lazima utajaza na wilaya. Baada hapo itakutaka utaje kutoka organization gani kwenda organization gani, kwa maana kwamba Say mimi ni mwalimu wa shule ya msingi, kwa hiyo nitasema kutoka shule ya msingi XX kwenda shule ya msingi let's say kwenda kwenye wilaya nyingine, au unajaza tu hivyo mkoa na yes. Baada hapo utajaza kwa sababu gani, kwa nini unahama. Sawa, sababu mimi naweza nikasema naifuata familia yangu. Of course nipo na familia yangu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo baada hapo, hapa kuna option, umeona hichi kibox chekundu hiki hapa ni sehemu imewekwa tiki. Ukiwa unaanza kwa mara ya kwanza inakuwa hii option inakuwa ipo blank, yani ipo wazi. Kwa hiyo itakuuliza hivi, je, unataka CV yako iwe ni kama attachment mojawapo? Kumbuka CV usha upload kule. Utasema ukiklik yes, ina maana CV itaenda kama ni sehemu moja ya document zako unapokuwa kwenye ule mkoa. Baada hapo, hapa mwisho kuna option ya save, utaklik save. Hapo utakuwa tayari umecreate transfer request kwa upande wa kutoka mkoa kwenda mkoa. Tunaendelea hapa hapa. Je, kutoka organization kwenda organization within the same council au region, ndani ya wilaya, utabidi uchague organization. Ukichagua organization itabidi useme hapa kwamba inaweza ikawa ndani ya wilaya au ndani ya wizara au ndani ya serikali. Sawa. Kwa mfano kama ndani ya wilaya, basi unaweza ukasema hapa kutoka shule X, sawa, ya ndani ya wilaya hiyo hiyo kwenda kwenye shule X ya ndani ya wilaya hiyo hiyo. Kisha utabidi ujaze namba ya simu, ujaze email address, kisha ujaze sababu kama kawaida ya kuhama, na baada ya hapo uweke CV yako, uguse kwamba CV ni attachment na yenyewe utasave. Kwa hizo ni namna mbili ya kufanya ku create, kuanzisha ombi la kuhama. Yes, baada ya hapo what next? Ukisha save pap, itakuja option nyingine. Ukisave itakuleta sehemu hii hapa ambayo itakutaka uattach document, supporting document. Hapa tunasema hivi, kwanza itakuonyesha kwamba unahama kutoka, umeona hapa ameandika President Office, lakini kwa hiyo ni President Office idara gani? Idara gani? Sawa. Kwa hiyo ofisi ya rais, labda idara tulisema ni elimu msingi, kwa maana shule ya sekondari, shule ya msingi dash dash. Kutoka President Office kitengo, kwa hiyo hapa ameandika governance, lakini wewe utakuwa ni shule. Nani aina ya uhamisho tunasema ni normal transfer. Namba yako ya simu inasoma pale, email address yako inasoma hapo. Sababu ya kubadilisha kuhama ni kubadilisha mazingira. Approval status ni yes created. Approval stage no action taken, kwa maana kwamba wewe ndo umeanzisha. Kwa hiyo hapa itakwambia no action taken, kwamba hakuna hatua yote iliyofanyika. Submitted bado hujasubmit kwa sababu hatujakamilisha mchakato. Kisha hapa utakuwa una preview taarifa ulizozijaza awali. Lakini lengo kubwa la kufika kwenye peji hii ni hiki kipengele hiki hapa, attach, add attachment. Add attachment maana yake nini? Hapa itabidi uweke barua zako za uhamisho, kwa sababu itakuwa tayari wewe ushaandika barua zako za uhamisho na zishapitishwa pitishwa, zishakuwa official, unakuja unaziattach hapa. Kwa hiyo ina maana nini? Maana yake ni kwamba kuletwa huu mfumo wa ESS uhamisho haimaanishi kwamba imeenda kuondoa zile taratibu za madocument za uhamisho. Zile zitaanza kama kawaida. Ukishafikia zile hatua zako zikawa official, basi ndio unakuja unaziattach hapo. Yes, tunaendelea. Yes, baada ya kuattach zile document zako, supporting document, basi hapa unaweza ukawa na option. Na maana kama umeattach document moja, labda barua yako ndio umeiweka hapa, basi hapa itakuwa ni unaweza ukaipreview ile barua yako kama ya uhamisho. Baada ya hapo option inayofuata ya mwisho inakwambia kwanza hapo kuna status. Hii ni sehemu muhimu sana, utaona ndio kwenda kucheza nayo. Ukiwa umecreate ombi kwa mara ya kwanza, hapa itakwambia created. Ukisema submit transfer, kuna mabadiliko yatatokea hapa. Hii sehemu nyeti sana hii hapa hii. Kwa hiyo tunasema hivi, baada ya kuona kila kitu kimekaa sawa, utasema submit transfer, utaklik submit transfer. Au labda ukaona ulitaka uhame lakini baadaye ukaahirisha, basi unaweza ukadelete zile taarifa zote ulizozijaza hapo awali. Lakini mimi naamini mpaka unafanya maana yake unahitaji. Kwa hiyo utasema submit transfer. Yes, baada ya hapo baada ya kusubmit transfer, kitachofuata itakuwa ni kumkumbusha mkuu wako wa kituo cha kazi kwamba bwana, nimesha create huko transfer request, hebu ingia kwa ajili ya kuweza kufanyia kazi. Basi akipata yeye kule, akiingia na akaipokea ile kazi yako kwenye status, kumbuka mara kwanza ilikuwa inasema created, hapa itabadilika, itakwambia supervisor, kwa maana kwamba sasa ombi lako limefikia hatua ya nani? Ya supervisor. Yeye akimaliza na akaverify, what next? Tulia hapo hapo uone hatua inayofuata.
Hapa sasa wewe ukliki chochote, kazi yako unakuwa unaingia tu na kuangalia mchakato unavyoendelea wa uhamisho wako. Kwa hiyo hapa itakwambia ni hatua ipo kwa supervisor. Yeye akiverify kuna hapa itabadilika, itakuja na message ifuatayo. Ya mkuu wako wa kituo cha kazi akiverify, wewe ukiingia siku nyingine kwenye mfumo itakuja itakwambia head of department unit. Maana yake nini? Maana yake kwamba sasa ombi lako limeshatoka kwa mkuu wako wa kituo cha kazi, sasa hivi lipo kwa mkuu wako wa idara. Mkuu wa idara kwa maana kwamba anaweza kaa ni afisa elimu au afisa kilimo wa wilaya au yani yule aliyekuwa juu yako zaidi katika hiyo ngazi ya wilaya, ndio tunamuita head of department unit. Huyu naye, kwa hiyo utaona wewe namna gani ya kumshawishi naye au kumkumbusha ili aweze kuingia kwenye mfumo na kuverify ombi lako. Akiverify, status itabadilika. Nini kitatokea? Subiri hapo hapo. Ya, mtu wako wa juu akiverify, itakuja kwenye status, itakuja message ifuatayo. Itasema hivi: your transfer request is accepted. Now you can submit for authority approval. Maana yake nini sasa? Hapa mkuu wako labda sema afisa elimu wa wilaya au kama nilivyosema afisa elimu yule afisa wako wa juu katika wilaya akisha approve lile ombi lako, itakuletea option sasa usubmit request kwenda wizarani. Yaani sasa kwenda kwa yule mtaalamu mwenyewe anayehusika na uhamisho kitaifa. Kwa hiyo hapo ukisema submit request, basi ujue hiyo ndo inahamia sasa ngazi ya kitaifa. Utasema yes, utakliki submit request, what next? Utaona kuna ujumbe utakuja siku nyingine. Baada ya kusubmit request kwenda wizarani, itakuletea message kwanza. Are you sure you want to submit this? Je, una hakika unataka utume hilo ombi liende wilayani? Si umefanya mwenyewe bwana? Nitasema ndio. Nina uhakika kabisa. Basi message zitakuja kwamba you can submit your transfer request, make sure you have attached all required attachment. Na ndio maana hapo ukaulizwa kwa sababu ya maneno kama message kama hizi hapa. Attach your necessary attachment then you can submit. Baada ya hapo inakuonyesha kwamba unatoka Newala District. Sawa, wewe unatoka Newala, ombi linatoka Newala District, transfer information kwa kuhama kutoka Newala District, transfer mode tunasema ni normal transfer, namba yako ya simu ni ile pale, email address ni hiyo hapo, reason kubadilisha mazingira, unaenda Chamwino District Council. Kwa hiyo unatoka Newala unaenda Chamwino. Wakati huo chini huku unaweza uka preview dokumenti zako. Huku chini unaweza uka preview dokumenti zako ambazo umeziattach. Baada ya pale, yes, ukisha preview document utakuona zimeorodheshwa hapo ulizoziweka, utasema submit yes request. Wakati hapo kwenye status nakwambia allowed submission to accounting officer. Hapa sasa inaenda kwa mtu tunayemwita human capital management. Yes. Yes, utasema submit request. Baada ya hapo itakuuliza kwamba are you sure you want to submit? Utasema yes. Yes. Baada ya hapo tuone nini kinachofuata. Utaacha sasa mchakato uendelee. Mwisho sasa, ikiwa ngazi ya kitaifa wameshafanya mambo yao yote, mchakato umekamilika na wakaonekana kweli wewe unastahili kuhama kutoka kituo chako cha kazi na kadhalika, ombi lako limekubaliwa, utatumiwa barua ya kuthibitishiwa kwamba unaweza kuhama. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye, utakuta wamekwambia submitted yes, alafu utakwambia transfer permit letter, utakuta hiyo barua. Ukikliki kwenye hii sehemu ya transfer permit letter ni kwamba utapata barua yako ya uhamisho. Baada ya hapo utasoma barua kama ulivyoelekezwa na utakuwa tayari kuhama kulingana na maelekezo utakayopewa katika barua yako. Asante sana mpenzi mtazamaji wa MOODY Economics TV kwa kuendelea kufuatilia chaneli yetu ya MOODY Economics. Mwisho kabisa ni kuombe ndugu yangu, ukiona video hii imekusaidia wewe na unaona ina maongozo mzuri, usisahau kushare kwa wenzio, usisahau kulike au kuweka comment chini ya video hii, lakini pia usisahau jambo moja muhimu sana, kusubscribe kama bado hujasubscribe. Lengo la kusubscribe ili uweze kupata mwendelezo wa video zinazofuata kirahisi zaidi. Kuna baadhi ya watu huwa wanaangalia video zangu kupitia channel, kupitia WhatsApp, sio moja kwa moja kwenye link ya channel yangu. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa hapati mwendelezo wa vipindi. Kwa hiyo inatakiwa uingie moja kwa moja kwenye channel ili nawe uwe ni sehemu ya members kule. Yes, asante sana. Yes, bye.